Na mwanzo wa mafanikio ni kuanza kutenda. Hayo yote ameajibu Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye anafunga tu, akizaliwa yeye ni kufunga tu, akilala yeye ni kufunga tu, akila yeye ni kufunga tu. Hii ndio Simba Fans TV. Mimi ndio Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Hamis JR. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Ongozana nasi na kwenda kuzungumza mengi kweli kweli na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Roja Simba. Na tuna mengi kweli kweli ya kuweza kukujuza wewe mtazamaji wetu, na nikwambia kwamba tunaenda kuzungumzia maendeleo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Ujio wa kocha Robertinho Oliveira, kocha Juma Ramadhani Mgunda na kocha Onane unaongeza nini ndani ya klabu ya Simba? Lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili wanaonesha uwezo wao, wachezaji waliopo pia wanaonesha uwezo wao, na Simba ndio timu pekee inaongoza kwa namba, wapigaji pasi za mwisho za magoli, wafungaji. Simba ndio timu pekee inaongoza. Ukibisha uje na namba zako brother. Hii ndio Simba wenye nchi, tunafanya yetu. Huyu hapa Roja Simba, ongozana nasi usituache mpaka pale ambapo tutakupa mkono wa kwaheri. Roja, mambo vipi baba?
Mambo shwari kaka.
Uko poa kabisa?
Kama kawaida.
Naona umepoa nini?
Kama kawa, kama dawa.
Wana Simba mnapendeza, mnanyuka,
Nang'aa, na timu yetu bora nang'aa. Lazima tu fly sasa hivi.
au sio?
Sasa hivi na ndio Simba hivi kwa tathmini ya haraka haraka ndio Simba ya msimu hii ndio bingwa wa klabu bingwa.
Usiniambie bana, yaani hizo za ndani unanipa.
Nakwambia watu wamejipanga nje ndani, nakwambia Simba ndio bingwa, mimi nakwambia.
Hala. Hebu tuanzie kwanza kocha Robertinho Oliveira, Juma Ramadhani Mgunda. Hawa ni makocha ambao kwa kiasi kikubwa wamebadilisha klabu ya Simba. Tuanzie kwanza safari yao walipokuja hadi hivi sasa, kitu gani ambacho wamekitengeneza ndani ya Simba?
Kwanza mimi nimefurahi combination ya Simba sasa hivi kadri inazidi kwenda inakuwa ni nzuri. Unajua walivyoanza walikuja na mfumo ambao wachezaji walikuwa bado hawajauelewa. Sasa kadri siku inazidi kwenda, Robertinho sasa hivi wachezaji wanamuelewa na mfumo wake ule ambao yeye anaoitaka sasa unakuwa wachezaji wanaozoea. Kwa hiyo mimi nasema ushirikiano wao mzuri na ubora na kuelewana. Unajua kikubwa zaidi kwenye maisha ni kuelewana. Yule ambaye anayekuja na ambaye umemkuta, mkielewana, mkishirikiana, vitu vinakwenda vizuri. Mgunda anatoa ushirikiano mzuri sana kwa kocha mkuu. Ina maana kila jambo linakwenda vizuri. Simba sio Simba ile ambayo ya nyuma. Simba sasa hivi ni Simba ambayo inacheza mpira mwingi, Simba ambayo inapiga pasi nyingi, Simba ambayo inafunga magoli mengi sana. Acha ya nyuma ilikuwa goli moja moja. Sasa mtu akiingia anapigwa 4, 3, 5 ngapi kwenda mbele. Kwa hiyo ina maana kadri inazidi kwenda mfumo wao unakuwa ni mzuri na unakuwa balaa. Mimi nataka kusema tu kwa viongozi wa Simba watulie. Robertinho ni bonge la kocha, yuko na kaka yetu Mgunda, ni bonge la kocha. Watulie, wampe muda, wampe nafasi. Timu ina improve, timu inaonyesha, timu kweli uwanjani inapambana kutafuta kitu. Unaona kabisa Simba inatamani ya ushindi uwanjani inavyohangaika. Simba unaona kabisa Simba inapiga pasi nyingi. Kwa hiyo mimi nasema uwezo wa Robertinho watu watauelewa tu zaidi. Na mimi namwambia kila heri atulie, Simba itafika mbali zaidi.
Wanasema Waswahili, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Simba imezoea kuwa bora, ule ubora unaanza kurejea. Simba ile ndo tunaanza kuiona sasa. Ukija mbele unachezea goli tatu, goli mbili, lakini licha ya goli kuna mpira mwingi unapigwa katika pitch. Pengine kitu gani kimebadilika ndani ya klabu ya Simba ukilinganisha na msimu uliopita ambao tulikosa ubingwa?
Msimu uliopita tulikosa ubingwa kwa ajili ya kujipanga. Ligi yetu tulianza vizuri sana. Baadaye kutoka kuna mambo ya hapa na pale kwenye uongozi, mambo yakawa hayaenda vizuri. Watu kama vile wakayumba. Lakini msimu uliopita na msimu wa sasa hivi mimi naona Simba yangu ya miaka ya Uchebe ile ndio Simba hii sasa inarudi. Simba ile ya Uchebe ile ndio Simba inarudi. Simba yenye kupiga pasi nyingi, Simba yenye uwezo mwingi, Simba kupiga mpira biliani, Simba yenye kufunga magoli mengi.
Pira biriani.
Simba ishazoea ushindi wa magoli mengi. So ushindi wa goli moja, si draw ile. Simba ikiingia uwanjani anataka goli 4, goli 5 kwenda mbele. Ndio Simba yangu ya Uchebe, ndio Simba ambayo anakuja kujali kuleta Robertinho msimu huu. Mimi na imani siku inazidi kwenda, kadri inazidi kwenda, ligi inakwenda ukingoni na tupo kwenye klabu bingwa. Simba yangu ile, Simba yangu ile ya nyuma ndio hii sasa.
Kwa hiyo sina shaka na Simba hii. Robertinho tumpe muda, tumpe wakati, ataitendea haki na Simba itakuwa bora zaidi Afrika hii.
Bana, tukitazama klabu ya Simba ipo nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup FA, lakini pia ipo robo fainali ya kombe la CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba hiyo hiyo ipo nafasi ya pili nyuma ya alama 8 dhidi ya Yanga. Pengine mbio za kila target ya michuano hii, Azam Sports Federation FA, kombe la ligi ya mabingwa pamoja na ligi, mbio unazionaje?
Mimi kwanza naona mbio zetu ni nzuri, mbio safi, mbio ambazo ni sahihi. Simba ina target ya kuchukua makombe yake yote ambayo waliopoteza msimu uliopita, msimu huu. Mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, na timu yangu ina ubora na kadi kazi inaonyesha uwezo. Ukiangalia kwenye FA sina shaka. Sina pressure kabisa katika FA, sina shaka kabisa. FA mimi nabeba ndoo ile bila shaka yote. Tukienda kwenye mashindano ya klabu bingwa nahakikishia. Na siku zote watu wanasema oh, Simba kapangiwa na Wydad, Wydad ndo timu ndani bingwa mtetezi, kwa hiyo Wydad ataitwa Simba. Juzi nimefuatilia peji yao, kocha wao alikuwa msemaji wao alikuwa anaongea yuko kwao huko, anasema Simba ni nzuri sana. Sana tena sana, tena Simba ni nzuri sana endapo unapocheza nao kwao kwenye uwanja wao. Yaani uwe na tahadhari kubwa sana. Pale unaweza kufungwa nyingi sana. Wenyewe wanaongea. Lakini sisi
Na jana niliposti kwenye kurasa yangu ya Instagram,
yes. Na mimi sasa nataka kwa kumwambia yule kocha wa wasemaji wao kama hiyo ataiona Simba sio bora tu kwenye uwanja wa Benjamini. Tumezamilia kupata pointi 3 nje ndani. Tutamfunga nyumbani, tutakumfunga kwao. Na dunia itashangaa maajabu
unamvua ubingwa
tutamfunga nyumbani na kwenda kumfunga na kwao. Mimi nahakikishia hiyo, wana Simba waichukue hii, wabaki nayo hii.
Roja. Kwa maana hiyo tukumbuke mwaka 2003 Simba ilivyomvua ubingwa klabu ya Zamalek kutoka Misri. Kinakwenda kutokea ni miaka 10 imepita hadi hivi sasa.
Ile historia ya nyuma, watu kwenda kuuana airport, watu walikufa pale airport, watu kwa wengi.
Ni miaka 23 kumradhi.
Mimi na imani Mama Samia aike ulinzi. Simba anaua nyumbani, nje, ndani na nje. Simba anafuzu kwenda tu ya nusu finali.
Kwa hiyo Wydad Casablanca wajipange kweli kweli.
Tunamuondoa kwa upeshe, mimi nakwambia tunamuondoa. Sisi ulimwengu wetu tukiongea singine tuna mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Tunamuondoa. Tunamuondoa, mimi nakwambia. Mimi sina shaka na hii. Nampiga nje ndani. Huu ulimi nikizungumza, nimezungumza. Mimi nakwambia.
Pengine na niliona posti ya Clatous Chota Chama baada ya kuona Wydad Casablanca kidogo wanaona Simba ni ya kawaida, wanatuchukulia poa. Clatous Chota Chama akaandika pale, Wydad we are ready, bring it on. Anawaambia hivyo kwamba tuko tayari kupigana, tuko tayari kwa ajili ya vita. Pengine na hichi kitu kinakwenda kujenga mentality gani kwa wachezaji na mashabiki kwa ujumla?
Unajua kila kitu duniani kinawezekana. Lolote linawezekana.
Nothing possible under the sun.
Yaani lolote linawezekana kwenye dunia. Hata wewe ukitaka nataka nifanye kitu fulani ni move mbele. Ukitia nia na ukisema nafanya kitu fulani na kinakwenda mbele. Na wachezaji wameona kama vile wanadharauliwa. Kwa mimi na imani mimi timu yangu ile baada ya kuona vile watapambana kadri ya uwezo wao. Mungu sio wa mtu mmoja. Mungu wa kila mtu. Wao wanaomba Mungu na sisi pia tutaomba Mungu. Tutampiga nyumbani, tutampiga na kwao. Dunia itashangaa na kafu wenyewe watashangaa na ulimwengu utashangaa. Wydad ndio safari yao mwisho imefikia hapa. Mimi na imani kina Chama, kina Kapombe, timu yangu kina Shimanula, wakina Baleki, wakina Sako, Robertinho, benchi zima la ufundi wamejipanga kuondoa Wydad nje ndani. Wao wana kama sisi, kama wanakaa sisi wachukulia poa.
Kuna ule msanii wa Bongo Flava aliimba wanizani poa poa kumbe so poa.
Sasa unajua wao wanachukulia sisi poa sana. Wanachukulia sisi poa sana. Mimi nikitaka nikwambie, ukiangalia tathmini ya game ya juzi Simba na Raja, Simba ilipiga mpira mwingi sana.
Wao wenyewe waliogopa.
Raja wenyewe yule kocha alipagawa, Simba alipiga mpira na kwao na kwao kwenye ardhi yao.
Ni makosa ya kibinadamu ambayo
Mistake za kibinadamu zimetokea, ndio maana tukafungwa. Huwezi kumlaumu, lakini wao wenyewe baada ya ile game walisema Simba ni timu moja bora. Wao wenyewe walijua hii Simba timu moja bora. Na mimi nakuhakikishieni wana Simba, huu ndo msimu wetu, huu ndo wakati wetu.
Roja, nataka nikubaliane na kauli yako ya kwamba Simba huu ndio msimu wao Na Simba huu ndio mwaka wao bora. Simba imeingiza mchezaji bora wa wiki na imechukua Clatous Chota Chama, lakini pia Simba imeingiza goli bora la wiki na limechukua. Simba ikaingiza wachezaji bora katika kikosi cha wiki. Ameingia Shomari Kapombe, ameingia Inoki Inonga Baka, lakini pia ameingia Jean Othos Baleke, Clatous Chota Chama, wachezaji wanne hao. Lakini pia ndio mara ya kwanza Simba inafanya hivi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine indicators zinawaka vipi? Viashiria vya haya ambayo wanayafanya Simba ndani ya msimu huu chini ya kocha Robertinho Oliveira pamoja na Pep Guardiola. Juma Ramadhani Mgunda.
Kwanza historia ya Robertinho, mimi historia yake nasikia hajawahi kufeli kwenye klabu bingwa. Hajawahi kufeli kwenye klabu bingwa. Hii unaona kila Chama anachukua, kina Kapombe wanaingia, watu wanaingia huku. Unajua mashindano ya CAF Champions League wenyewe wale wanafurahi sana kuiona Simba Sports. Wanafurahi sana mashindano yao yanakuwa bora kupitia Simba Sports. Na wao wenyewe wanatamani Simba awe bingwa katika msimu huu. Na ishara kwa ishara ambazo hizi zinazoonyeshwa na kina Chama kwa bora, kina Kapombe kwenye kikosi bora, hii ni dalili njema Simba kwenda kuingia hatua ya nusu finali.
Pengine waambie neno moja mashabiki wa klabu ya Simba, hususan kwa yale ambayo Simba anayafanya kwenye michuano yote ya mashindano. Mashabiki wanatakiwa wawe vipi, lakini pia mashabiki wajenge attention gani kwa ajili ya kuweza kuitetea klabu yao?
Kwanza wawe na imani na timu yao, waipende timu yao, waikubali timu yao, wamkubali kocha wao, wakubali wachezaji wao. Kwa hiyo wasiwe na shaka na timu yao. Wajiamini, watembee kifua mbele, wana timu nzuri, wana timu ambayo ya ushindani Afrika. Wana timu ambayo ina nia ya kwenda hatua ya nusu finali, aidha finali. Wana timu ambayo ina nia ya kumtoa Wydad msimu huu. Wana timu ambayo ina nia ya kuchukua FA na kuchukua ligi. Kwa hiyo wana Simba wote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wawe na timu yao, wao wasio na shaka. Hii ndio timu bora Afrika hii.
Nikushukuru sana Roja.
Shukrani sana.
Bana, huyu alikuwa ni Roja tukizungumza machache ambayo yanaendelea ndani ya klabu yetu bora, klabu namba 8 kwa ubora barani Afrika. Ukibisha utuambie klabu yako iko nambari ngapi ili tusipigiane kelele, tubishane kwa namba na takwimu. Nikwambia kwamba Michael Isaya nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Na kabla kuondoka ni kuachie wasia, dunia duara, panapoonekana kuwa ni mwisho panaweza kuwa ndiyo kwanza mwanzo. Hii ni Simba Fans TV. Naitwa Dos Santos Samis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Endelea kufuatilia Simba Fans TV. Bye bye.